Okay. Na jitihada gani zimefanyika kama nilivyokuuliza ambazo umeweza kuzifanya kusaidia swala la utunzaji wa mazingira kwa watoto?
Mhm.
Ni jitihada gani wewe umekuwa ukizifanya mara kwa mara?
Aha, jitihada ambazo nimefanya nakumbuka kwa mfano hiyo shule inayofundisha, siku zote unakuta tunaadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo inakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka. Tunaandaa kama kia exhibition fulani hivi kwamba kila mwalimu, kila mfanyakazi na kila mtoto anatakiwa alete project ya utunzaji wa mazingira.
Okay.
Ehe, nakumbuka sasa mimi nilichofanya kwa sababu hiyo shule ni international school, nikafikiria sana, nikaanzisha project, nikawaletea ni kama kuwafundisha project ile ambayo ya kutumia makaratasi kutengeneza mkaa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo nilitumia kwa sababu kwenye local community zetu mkaa ndio chanzo kikubwa cha nishati.
Cha nishati. Okay.
Kwa hiyo nikatumia hiyo project pale shule, nikaanza kuwaonyesha jinsi gani makaratasi yanaweza kugeuka kuwa mkaa.
Okay.
Tena mkaa tu mgumu. Kama vile kuchukua makaratasi, kuloweka siku 6.
Okay.
Yaani na kwa sasa nilifanya nyumbani nikarekodi na nikawaonyesha hiyo siku ya hiyo exhibition.
Okay.
Na wakapenda kwa sababu walikuwa, unajua wenzetu huko wazungu mkaa kwao sio sana.
Mm.
Wakapenda, nilichukua makaratasi ya kawaida hata maboksi au makaratasi yale madaftari yangu ya zamani ya shule ya msingi, nikachana chana, nikaloweka kwa siku 6, nikachukua nikakamua, nikaanika, nikachukua unga wa ngano, nikaeka ukakauka kabisa.
Mm.
Na ikawa kama kweli, na ikawa mkaa.
Okay.
Kwa wakapenda. Lakini pia kingine nilichojifunza kwenye hiyo siku ya mazingira duniani, kuna watoto walifanya nyumbani kwao, walikuwa kama wana bajaji hizi au bodaboda hizi kama ambazo kuukuu hivi.
Okay.
Zile bodaboda walizipandia maua. Yaani ilikuwa ni urembo mmoja mzuri sana. Yaani na wakawa wamechukua matairi, hizi tires, used tires ambazo zimeisha.
Hizi ambazo zimemalizika matumizi yake.
Matairi ambayo hizi matairi hata ya gari hizi wamezichukua wakazipandia maua. I say, yaani kipindi wana display hizo project hawakuja nazo, lakini unakuta walikuwa wamerekodi nini afu wanachanganua.
Mm.
Umeona, kozi ilipendeza sana.
Okay.
Pia tuliona hata hizi ingine chupa hizi za soda, wanafanya urembo.
Mm.
Kwa pia hiyo mmojawapo ya utunzaji wa mazingira.
Okay.
Na pia kitu kingine tena nilichowafundishaga ni kuchukua hizi nguo kuukuu hizi used clothes ambazo unaona kama zimeisha hivi.
Mm. Ndio. Mm.
Hizo nguo unaweza kuzipandia maua.
Okay.
Mfano sasa kwa mzazi pale nyumbani, jinsi gani ya kumwezesha mtoto wake ili aweze kudevelop utunzaji wa mazingira. Pia anaweza akamfundisha, akaanzisha kile kilimo kidogo kidogo pale nyumbani.
Ah.
Mchicha nini, akatumia kopo, akapanda hapo maua, anajua kumbe hili dumu linatumika, kopo hili linatumika, ndoo, anamfundisha kupanda hata mboga mboga.
Mm. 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 Mm.
Kwa mtoto kidogo anakuwa na ile kujua umuhimu wa kutunza mazingira, kwa sababu anajua mazingira yanatupatia mboga, yanatupatia nini, anakuwa anajua.
Ndio. Okay. Okay.